Naomba unijulishe. Mkimwona amekopakopa madeni hajalipa, naomba mnijulishe. Mkimwona hafui nguo, haogi, naomba unijulishe. Ukiona maeneo yake ya kazi ni mzembe au ni mvivu au kwenye maeneo yake ni mchafu, naomba unijulishe. Alafu hilo bango akaenda kupeleka ofisi zote, kila mtu anakofanyia kazi. Ndio moja sababu Mbeya ukija ukisema nauliza kanisa la Warokole, wanasema Warokole feki au Warokole wenyewe. Makanisa ya Warokole feki kote yako, ila kuna kanisa hili moja ukienda kusali ukaweza, wewe kweli uko unatafuta kanisa la Warokole. Nataka nikwambie wanaoongea hivyo RTO, acha nisitaje vyeo vyao, wanaoongea hivyo wakuu wa mji. Ukisema nauliza kanisa la Kirokole, wanasema feki au lenyewe. Sasa kuna mtu anataka feki, kuna mtu anataka feki, kila mtu original, original, mimi nataka lenyewe, nimemaanisha. Anasema lile ukiweza ukasali mwezi huu mmoja, kweli wewe ulikusudia kuokoka. Na ni kweli mtu akija atakaa hapo, atasema hey, sijawahi kuona makanisa kama hivi, sijawahi. Ila akiondoka anasema yani, hey, Mungu awabariki sana, huo mkono ndo haji tena. Lakini nataka nikwambie, kwa sifa hii naishi na watu 98% ugonjwa kwenye miili yao hauwezi kukaa. Ugonjwa kwenye miili yao hauwezi kukaa bila maombezi yoyote. Haleluya, haleluya. Naongea ni wavivu, kazi kazi, mvivu na upendo. Nasubiri baraka zangu, nasubiri, utasubiri mpaka unakufa. Piga kazi. Asubiri muujiza wake, asubiri, asubiri muujiza wake, asubiri. Kwanza hata na Kiswahili hamjui na kujiita form 6 na kujiita maprofesa. Muujiza ni kitu kisichosubirika. Muujiza ni surprise. Muujiza ni kitu ambacho haukutegemea, haukutarajia, haukujua kitakakotokea na kitakavyokujia. Mungu mwenyewe kwa mapenzi yake anakushangaza, anakuletea saa usiodhani, mara usipopanga. Ulipanga kununua gari, umefanya kazi, umepata milioni 8, ukakopea hapo 100,000, umenunua gari. Muujiza. Kitu ulichopanga sio muujiza. Na form 6 yenu na uprofesa wenu, Kiswahili hamjui. Ndio maana kucheka mnaita amani. Amani ni kitu cha ndani, hali ya kufurahi ndani ambayo mwanadamu wa kawaida hawezi kuwa na amani. Amani ni kitu pekee kiko na Mungu milele na huwapa wale watu wanaotembea kwenye njia zake. Amani, amani. Nafikiri kukenua meno, nafikiri panya ndo amani. Amani ni kitu cha ndani. Amani ikikaa, ugonjwa haukai. Amani ikikaa, mawazo machafu hayakai. Amani ikikaa, maumivu kwenye moyo hayakai. Amani ikikaa, maumivu kwenye mwili hayakai. Atoavyo Mungu sivyo wanadamu watoavyo. Kusema amani yangu nawapa, sio amani ya mchezo wewe, sio amani ya mchezo mchezo hivi. Haleluya, haleluya. Mahali pa ibada ni mahakama kuu. Najua muda umeenda, lakini naomba nisomee Wafalme wa Kwanza. Somea Wafalme wa Kwanza. Univumilie tu, univumilie tu. Pengine kuna tangazo unaweza ukatangaziwa tukitoka hapa saa hizi, Mtajua kwa nini nasema nivumilie.